Shalom. Msomaji wetu utakuwa faster kidogo sababu ya muda. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37.
Haya.
Itabidi muwe wavumilivu maana tutaisoma sura yote.
Basi nitasoma kama ilivyoandikwa.
Yeah.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao amempenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Hata tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Mstari wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamsujudu, bali baba yake alihifadhi neno hili. 12. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao, ukawaambia mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi lote li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde hata Hebroni, akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, Tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo. Nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudishe kwa baba yake. Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa katika kula chakula, nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakapita wafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakaichinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruriwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa akida wa Farao mkuu wa askari.
Nashukuru. Kila tunapoyasoma maandiko kuna siri zimejificha ambazo zinafunuliwa kwetu, na tukibahatika kuzielewa, Biblia inakuwa ni tamu zaidi ya asali.
Tuko pamoja? Yeah. Kuna wimbo mmoja tulikuwa tukiimba wakati tuko SDA namba 62, ulikuwa unasema humo ndani ya kitabu sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa wayo zake za mwongozi. Kuna mtu ameshawahi kusikia huo wimbo? Napenda kitabu chake kilichotoka mbinguni, barua kwangu ya Bwana, tunzo ya asali tamu. Kuna mtu alishawahi sikia huo wimbo? Upo katika vitabu vya Kisabato namba 62. Yaani ndani ya kitabu sura ya Yahshua imeandikwa. Tuko pamoja? Sasa karatasi ni barua ambayo Baba Yahweh ametuandikia kuhusu habari za mwanawe. Na ikiwa tutaiona sura hii imejaa kila mahali katika maandiko, Biblia itakuwa ni kitabu chetu cha kukipenda sana. Tumeongea habari za Yakobo na wanawe 12. Tuko pamoja? Na kuna mwana wa pekee sana ambaye anapendwa na baba. Anaitwa nani? Sawa sawa. Yusufu alikuwa ni mwana wa pekee ambao ndugu zake walimuonea wivu. Na kitu ambacho kilimfanya awe maarufu ni kwamba alikuwa karibu na baba sana, na habari zote za ndugu zake alikuwa anampelekea nani? Baba yake. Baba akampenda sana. Lakini ndugu walimpenda kweli? Hapana. Walimchukia kwa sababu alionekana kama kimbelembele, si ndio? Wa kuwashtaki. Kwa hivyo hasira yao ama chuki yao ilienda kiwango cha kuua. Tuko pamoja? Walimchukia kiasi cha kumuondoa uhai. Sasa walikuwa wanatafuta nafasi, lakini ilikuwa haijapatikana. Sasa hii siku imefika, anawapelekea chakula wakiwa machungani. Na pale machungani alipotea njia, lakini bahati nzuri alimkuta mtu ambaye aliwaona ndugu zake walikoenda. Maana walisema tuondoke hapa ndugu yetu asitupate, ili tuthibitishe kama akituletea chakula anaweza akatukuta, maana yeye ni muota ndoto, basi na aote tunakoenda. Unaona mambo yalivyo ya ajabu. Sasa yule mtu ni mfano wa malaika. Yahweh akamtuma mtu pale ambaye alisikia habari zao, na Yusufu anapokuja pale anaweza kumwambia walikoenda. So kwa sura ya kawaida anamuona tu ni mtu wa kawaida, lakini ni mjumbe wa kumuongoza mahali ambapo ndugu zake walipo. Na baadaye wakiwa hawamtarajii kabisa, wakamuona anatokea, wakasema muota ndoto ndio huyo anakuja. Amejuaje sisi tuko hapa? Watoto waliimba wakasema, hata nikijificha kwenye mashimo nani ananiona bado? Hakuna mahali, ndugu zake hata waende wapi, jicho la Yahweh linawaangalia, kwa hivyo hawawezi wakajificha. Na ndiposa Yusufu aliwakuta, na baadaye wakapanga namna ya kumuua. Kitu walichofanya, maandiko yako wazi, walimvua mavazi, si ni kweli? Na wakamtupa ndani ya shimo, wakachukua kile chakula ili wale. Lakini baada ya kuendelea kula, wakaona msafara wa Ismailia wakipita, wakasema basi ni afadhali kuliko tumuue, tumuuze. Tuko pamoja? Story iko wazi. Na baadaye walimuuza kwa vipande vingapi vya fedha? By the way, Nafikiri ufunuo umeshakuja. Habari ya Yusufu ni habari ya nani? Eh? Yeah, exact. Kwamba kuna baba mmoja mwenye watoto 12 ambaye mmoja anapendwa kuliko wengine. Kwa hivyo baba yetu Yahweh na habari za Yusufu na ni ya Yahshua pamoja na wanafunzi wake 12 tunaweza tukaziona kwenye sura hii ya Mwanzo. Yaani Injili iko tangu kitabu cha Mwanzo. Kuna watu wanasema hivi, neema na Injili imekuja kwenye Agano Jipya. Si ukweli. Injili na neema iko tangu kitabu cha Agano la Kale katika maumbile ama tuseme namna tofauti iliyofichwa ambayo haikuwekwa wazi zaidi. Sana inafunuliwa wazi zaidi katika Agano Jipya, lakini Injili iko katika Agano la Kale pia. Kwa hivyo habari za Yusufu ni habari za Yahshua, habari za ndugu zake ni kivuli cha habari za wanafunzi wake pia. Lakini sio wanafunzi tu, ndugu zake ni sawa na kabila lake la Wayahudi ambao badala ya kumuua wao, maandiko yanasema walimsukuma kwa Warumi. Tuko pamoja? Ya, kwamba Yahshua hatutamuua sisi, ni ndugu yetu, ni damu yetu, hatuwezi kumwaga hiyo damu, lakini badala yake tutampeleka kwa Warumi wamhukumu ili tusionekane sisi ndio tumemuua ndugu. Na ni kweli aliyehukumu ni Mrumi, lakini ni nani alimuua Yahshua? Si ndugu zake. Nani walimshtaki? Na wakati mashtaka yalipofika ikaonekana kwamba hana hatia, akataka kufunguliwa, walikubali. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba ni Warumi wamemuua? Hapana, ni ndugu za wamemshtaki na wamechukua chansi ya kuwasukumia Warumi lawama, lakini lawama iko kwa ndugu zake. Kwa hivyo Yusufu naye ameuzwa kwenda nchi ya Misri, na huko walitegemea hawatamuona tena. Sasa shida inatokea katika nchi ya Kanani. Unajua nitaenda kasi sana kwa sababu hatutasoma kila kitu. Ndani ya huu muda mdogo tunaweza tukakava sura 5 za kitabu cha Mwanzo. Kuanzia sura ya 42 mpaka sura ya 50. Nataka nizichanganye hapo ndani. Wewe nenda kazisome baadaye. Tuko pamoja? Sasa tumetoka sura ya 37 tunaenda sura ya 42, tunaenda tutafika ya 50 kwa muda tu wa dakika chache. Hii ni summary, siwezi nikaelezea kila kitu. Baada ya njaa kuja katika nchi ya Kanani, Yakobo anawatuma watoto wake waende Misri wakajitafutie chakula, kwa sababu dunia nzima hakuna mtu yuko salama, kwa sababu tayari Yusufu alishatabiri kwamba kuna miaka 7 ya nini? Na hii miaka 7 sio tu Misri, dunia nzima ilikuwa na njaa. Na ndipo Kanani pia mahali Yakobo yuko hawako salama. Kwa hivyo wanatuma watu kwenda Misri, na hawa watoto wake anabaki mmoja ambaye alikuwa ni Benjamini, mdogo wake na Yusufu. Wanapofika Misri, anayesimamia vyakula na kugawa, kitu cha ajabu sana, mtu mkuu katika serikali ndiye anasimamia na kugawa chakula. Lakini ni kwa sababu Yusufu aliota kwamba iko siku moja ndugu zake watakuja, na kwa hivyo kazi kubwa na nzuri atakayoifanya ni kugawa chakula, maana katika kugawa chakula lazima awakute ndugu zake. Basi katika kugawa chakula siku moja ndugu zake nao wanaingia, na tunaona kwamba baada ya kuwatambua akajifanya kwamba hawajui, akaongea kupitia mkalimani kwa lugha ya Kimisri. Kwa jinsi hiyo hawakumtambua wao, yeye aliwatambua. Na alipowaona akasema, bila shaka nyinyi wapelelezi. Na walijaribu kujitetea sana kwamba sisi ni watu wema. Akawaambia, kama nyinyi ni wema, hebu niambie habari zenu. Akasema, sisi ni watoto wa baba mmoja anaitwa Yakobo, yuko nchi ya Kanani, tulikuwa ndugu 12, mmoja alikufa. Hawa ni watu wema?
Mmoja alikufa na mmoja amebaki na baba yetu, na sisi wengine tumekuja 10 kuchukua chakula. Kwa hivyo sisi si wapelelezi. Akasema nitatambua kama nyinyi ni watu wa kweli ikiwa mtatimiza hayo maneno mliyoyasema. Kama kuna huyo ndugu yenu mmoja amebaki ambaye mnamuita ni mdogo, basi lazima aje nihakikishe mnayosema ni ya kweli. Wakajaribu kujitetea, unajua haiwezekani turudi. Akawaambia kama sivyo basi hamtachukua chakula hapa kwangu, hamtafanya biashara na nyinyi. Kwa hivyo wakasema basi nitachukua mtu mmoja. Simeoni akafungwa akaachwa. Wengine wote wakaambiwa pelekeni chakula alafu muje na ndugu yenu, na msipokuja msijidanganya, hamwezi mkafanya biashara na mimi mpaka ndugu yenu aje hapa. Maana Yusufu alikuwa na hamu ya kumuona mdogo wake. Unajua ni mtoto ambaye amezaliwa tumbo moja katika tumbo la Raheli. Kwa hivyo wakachukua vyakula vyao wakaondoka, na njiani mmoja akajaribu kufungua akakuta kwamba kuna fedha yake yote ndani ya gunia ya chakula, akashangaa. Walipofika nyumbani, kila mtu alipofungua gunia, fedha zao zote ziko kwenye magunia. Baba yao naye akashangaa, kwani mlipewa chakula bila kutoa pesa? So akasema labda huyu mtu ametutega atuite wezi. Kwa hivyo wakati tutarudi itabidi tuzipeleke hizi fedha. Hivyo ndivyo walivyopanga. Wakati wa kurudi ulipofika, Yakobo akawaambia nendeni mkalete chakula. Lakini Yuda akasema wazi, haiwezekani sisi kupewa chakula kama hatuna Benjamini. Yule mtu alisisitiza na hakubahatisha, alituambia ukweli, hatuwezi kufanya biashara bila Benjamini. Kwa hivyo turuhusu twende naye. Mzee Yakobo aliposikia habari za kumtoa Benjamini na Yusufu ametoka, aishakufa, akaona haiwezekani. Kitu kilichofanyika, akawaambia basi simtoi nyinyi, kama hamwendi kufuata chakula kaeni. Unajua nini kilitokea? Watu walianza kufa katika kambi ya Yakobo, na ikabidi wamuulize vizuri, lipi jema, umkatalie Benjamini ama sisi wote tufe? Kwa sababu tukienda naye tutapata chakula, lakini ukikataa tutakaa hapa wote tutakufa. Na kweli watu walishaanza kufa, wameanza kuzika. Ikabidi Yakobo abadilishe msimamo wake. Akasema liwalo na liwe, Yahweh naye mtumikia atawalinda. Nendeni na Benjamini na huyo mtu mpate kibali kwake. Akawapatia Benjamini, wakaondoka naye. Kufika Misri, si mnaelewa? Benjamini alipoonekana, Yusufu hakuweza kujizuia ile furaha aliyokuwa nayo. Lakini badala ya kuonyesha ndugu zake, ikabidi ajifiche alie. Na iliposhindikana, akajaribu kuwafukuza wa Misri, awatambulishe ndugu zake kwamba yeye ni nani. Na tunaona baada ya kujitambulisha pale, kila mtu alishangaa kwamba hivi ni kweli ni yeye. So nimeruka kidogo hapo. Kabla ya kujitambulisha kuna kikombe kimewekwa mahali. Si mnakumbuka eh? Wakati wanarudi kupeleka chakula, trip ya pili aliweka kikombe kwenye, wakati huu ya kujitambulisha sasa wanarudi, aliweka kikombe chake kwenye chakula cha Benjamini, na njiani wakati wanaenda akatuma mtu mmoja. Akamwambia nenda uambie, mbona mmemtendea bwana wenu mabaya wakati amewatendea mema, amewalisha baada ya kula na yeye nini, alafu mmemuibia. Wakasema hatuwezi kufanya hicho. Sasa kitu walichokuwa wanajiamini wakasema hivi, yeyote atakayepatikana miongoni mwetu mwenye hicho kikombe na auawe, na sisi wote tutakuwa watumishi ama watumwa wa bwana wenu. Ikaanza kwa yule mkubwa, maana yule mtumishi aliyeweka anajua mahali alikiweka. Kwa hivyo wote wakaanza kukaguliwa, ikaonekana hakuna kikombe, imebaki gunia moja. Watu wakawa wanafurahi, wanasema si tulikuwa tunakwambia hakuna mtu utapata hapa mwenye kikombe, unatusingizia. Gunia la mwisho lilipofunguliwa, kikombe kikapatikana. Kuna mtu ambaye tena ana ujasiri wa kuongea na huyu mtu.
Sasa wakaulizana, tutajivutia vipi haki upande wetu, tuwe watu wema mbele yako na kikombe kiko katika gunia letu. Sasa kitu tutakachofanya, tutarudi wote kwa huyo Yusufu ili tujieleze. Na tunaona ndipo wanaporudi kwa Yusufu. Na Yusufu aliwauliza kwamba mlidhani kwamba mimi sina nguvu za utambuzi nijue mtakayofanya nisitambue kwamba mmeniibia? Wakaanza kujitetea kabisa, sisi hatuwezi kukuibia. Sasa baada ya kujieleza zaidi, na kitu ambacho Ruben alichofanya ni kwamba alijaribu kumweleza historia yote ya mambo yaliyofanyika, na kwamba hawawezi wakarudi kwa baba yao hawana Benjamini, maana aliyoonekana mkosefu ni Benjamini. Sasa Yusufu ameshauawa, Benjamini tena achukuliwe, na Yuda alishatoa kiapo. In fact Yuda ndiye alikuwa mdhamini kwamba mimi lolote litakaloharibika mimi nitasimamia. Akasema nitarudije nyumbani nimwambie baba yangu kwamba Benjamini naye amekamatwa Misri harudi tena? Akamuelewesha ukweli, baba yangu atakufa. Kwa hivyo afadhali mimi Yuda niwekwe ndani nifungwe, huyu kijana aondoke. Sasa aliposema hayo maneno ndipo Yusufu akajitambulisha. Na nachotaka kukisema ni nini? Ndugu za Yusufu ni watu waovu. Kwa pamoja. Lakini hawajijui. Hawajui sura yao. Na walipokutana na Yusufu walijaribu kujitetea sana kwamba wao ni watu wema ambao wanasema kweli. Wanasema kweli ambayo kwamba baba yao yuko Kanaani, hiyo ni ukweli, kwamba ana ndugu yao mdogo yuko huko ni kweli. Lakini wanapokuja kusema ndugu yao alikufa, hawawezi kuwa watu wa kweli. Hawa ni wakosaji, ni wauaji, na wanajaribu kujivutia haki mbele ya Yusufu. Yusufu ni mfano wa Yahshua. Sasa Yahshua anatujua vizuri. Ni kama vile ambavyo Yusufu alikuwa anawajua ndugu zake. Hakuna kitu ambacho ndugu zake Yusufu wanaweza wakamficha Yusufu. Ameishi nao, anawajua kila kitu ndani na nje. Na hivyo ndivyo Yahshua anavyotujua katika maisha yetu. Kuna wakati mwingine tunajisahau, tunafikiria sisi ni watu wema, na tunajipiga kifua kwamba tunaweza tukapata haki kwa uzuri wetu. Sasa Yusufu alichofanya, alijaribu kuwawekea hatia ili wakubali kwamba wao ni wakosaji. Lakini shida ni kwamba kila mara alipokuwa anajaribu kuwawekea hatia, awaonyeshe kosa lao. Kosa la kwanza alilowawekea ni kwamba wao ni wapelelezi, lakini wanajaribu kujiondoa. Sisi ni watu wasafi, sisi si wapelelezi. Amewawekea na kikombe basi ili wajitambue, sisi ni watu waovu. Lakini pia hii kinacho wanataka kukikataa kwamba wao si watu waovu, lakini wanashindwa kuthibitisha. Baadaye sasa Yusufu anapojitambulisha, anajua stori yao wote, na wote wanalia, wanaomba msamaha kwa ajili ya makosa waliofanya. Yusufu haya ndio maneno aliyoyasema kwao. Najua mlikusudia maovu juu yangu, lakini Yahweh alikusudia yawe mema. Haleluya. Na alinipeleka hapa nchi hii ya Misri ili niweze kuhifadhi maisha ya watu. Kwa hivyo Yusufu sio mtu wa Wayahudi peke yake ama wa Waibrania peke yake, ni kwa ajili ya dunia nzima, na ndio maana amewekwa Misri, mahali ambapo ina supply chakula cha dunia chote, kwamba awe uokovu kwa dunia nzima. Kwa hivyo huyu Yahshua si wa Wayahudi peke yake. Lakini sasa nendeni mkamwambie baba yangu kwamba yule mtoto waliokuwa wanasema kwamba mnasema kwamba amekufa yuko hai. Haleluya. Na mwende na hii fahari yote nilionayo, maana walipewa magari. Tuko pamoja? Wakapewa magari na wasindikizaji na vyakula tele, nguo za njiani. Yule aliyekuwa na nguo moja akapewa zaidi ya 7. By the way, kuna watu wana mawardrobe ya nguo.
Kuna nguo moja, kuna nyumba moja niliingia Arusha nikashangaa. Viatu vimepangwa sijui pea 30 mtu mmoja. Nikasema hivi vyote Mungu wangu. Tuko pamoja? Sisi tunaponunua viatu pea 5 10 unadhani una viatu, si ni kweli? Watu wana viatu. Lakini hii ni kwa sababu ya utajiri. Hahitaji kurudia nguo. Anaweza akabadilisha nguo mwezi mzima bila kurudia nyingi. Yeah. So walipewa mavazi, wakapewa chakula, wakapewa kila kitu, nendeni. Sasa Yakobo anapoona hivi vitu anasema inatosha kwamba Yusufu yuko, na Benjamini ambaye alikuwa amechukuliwa anampa hizi story kwamba amemuona Yusufu. Kwa hivyo hana shaka tena ya kuendelea kusema kwamba Yusufu amekufa. Unajua walimdanganya. Walimdanganya vipi? Walichinja kondoo wakapaka lile vazi lake, walimvua vazi. Si ni kweli alipokuwa anakuja wanasema muota ndoto. Wakamvua vazi, wakachinja kondoo, wakapaka ile damu ya kondoo kwenye lile vazi, wakalirarua rarua, wakampelekea baba yao, wakamwambia hebu tambua kama hili ndio vazi la mwanao. Wanamtega, wanajua. Ndilo lenyewe, angalia sasa lina damu, inakuwaje? Huyu ameliwa. Kwa hivyo akaamini uongo. Wametunga uongo juu ya baba yao. Lakini sasa anapomuona Benjamini akihadisia hadisi ambazo amekutana na Yusufu na kuona yale magari yote, ule uongo wote ulitoka. Akasema mwanangu yuko, nitaenda nionane naye. Unajua walipomzika Yashua, watu wote walifikiri Yashua amekufa. Tuko pamoja? Lakini siku ya kwanza ya juma alfajiri na mapema likaondolewe jiwe kaburini na akafufuka. Haleluya. Unajua hizi story ni tamu. Sio story za Yusufu na ndugu yake, ni story za Yashua na habari zetu, kwamba hata leo huyu Masihi ambaye ni Yashua yuko hai leo katika maisha yetu. Shida zote tunazozipitia anazifahamu vizuri sana. Njooni tuje mbele zake, tumwambie hadithi zetu zote kama ndugu yetu, kaka yetu mkubwa. Leo tunaweza tukaishi maisha ya furaha sana. Unajua ndugu yake na baba yao wote watu 70 walihama kwenda Misri, si ni kweli? Na Misri Yusufu aliyaambia hivi ndugu zake, mtakaa katika nchi hii, mimi nitawalisha. Haleluya. Nyinyi na watoto wenu na kila mahitaji mlionayo, maana yeye ndio mkuu wa nchi. Sasa ngoja niwaulize, nani mkuu kuliko Yashua? Hawezi kutulisha sisi na watoto wetu na mahitaji yetu katika miaka hii michache aliyotupa juu ya uso wa nchi. Hii ni historia ya inavutia sana kwamba tunaye kaka yetu mkubwa ambaye ana uwezo na mamlaka dunia hii yote. Yusufu alikuwa ni mtawala wa dunia na ana uwezo wa kutupatia mahitaji yetu yote. Akasema yale makosa mlikuwa mnajilaumu kwa sababu ya kuniuza, mimi siwahukumu tena, njooni furahini. Lakini kuna sura moja ya mwisho ya sura ya 50 inaleta masikitiko. Nataka nimalizie hapo. Tufungue katika Mwanzo sura ya 50.
Sura yake ni ya 50.
Sura ya 50 kitabu cha Mwanzo. Utaanza mstari wa 15.
Mstari wake ni ule wa 15, inasema, ndugu zake Yusufu walipomuona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba awaachilie ndugu zake kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twaomba utuachilie kosa la watumwa wa Elohim wa baba yako. Yusufu akalia aliposema naye.
Inatosha 17. Yusufu akalia
Aliposema naye, sema naye.
walipo. Kuna mtoto mmoja amesema Yahshua akalia machozi? Kwani habari za Yahshua sio hizi hapa tena? Yaani kwa nini Yahshua alilia machozi walipokutana na Mariamu na Martha? Mariamu na Martha ni watu waliojulikana kama rafiki za Yahshua, si ni kweli? Sasa hawa ni watu wa karibu sana waliomjua Yahshua, na Yahshua anatembea katika nyumba yao. Watu wote wanatamani sana maisha ya Mariamu na Martha kwa sababu ni rafiki za Yahshua. Lakini sasa Yahshua anapowaambia kwamba ndugu yenu ugonjwa wake si wa mauti, ni bali Yahweh atukuzwe, walilipokea hilo neno. Sasa alipolia machozi alikuwa analia kwa sababu hata kama wanajionyesha ni marafiki na ni watu wa karibu, mioyo yao hainiamini. Si kwamba anashindwa kumfufua Lazaro, kwa maana alishawaambia wanafunzi wake twendeni tukamfufue. Ni siku ya tatu sasa yuko kaburini na ilikuwa imeenda siku ya nne sasa, si ndio? Kwa hivyo Yahshua ana uhakika kwamba anamfufua. Kwa hivyo uhai wa Lazaro sio unaomliza. Kutoamini kwa rafiki zake Mariam na Martha kunamuumiza. Tuko pamoja? Kwa hivyo hawa ndugu za Yusufu wanapokuja mbele zake kumwambia baba sasa amekufa, aliagiza kwamba utusamee makosa yetu. Nini kinamfanya alie? Hawa watu nilishawasamee dhambi zao na nikawaambia njooni mfurahi katika nchi ambayo mimi ni mtawala. Amewapa nchi ya Goshen, kaeni mle mfurahi, sehemu ambayo ni nzuri sana katika nchi ina vinono, yani mifugo inastawi sana, wanakunywa maziwa bila shida. Sasa anachotarajia Yusufu ni kwamba ndugu zake wawe na furaha, wawe na amani. Lakini miaka hii yote wameishi Misri, bado wanajikunyata, hawana amani kwa sababu ya maovu yao, kwamba Yusufu hakuwasamehe. Hivi baada ya Yahshua kufa mtini, kuna mtu bado ataendelewa kunyanyaswa na dhambi kwamba atapotea sababu ya maovu yake? Basi huyu hana tofauti na ndugu zake na Yusufu. Tuko pamoja? Angalia basi tumalize kitabu, turudi nyuma kidogo, 45:5. Hicho hicho Mwanzo 45:5.
Inasema,
Yeah.
basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu
Basi sasa msihuzunike wala msifadhaike nafsi zenu
kwa kuniuza huku, maana Elohim alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
kwa kuniuza huku, maana Elohimu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Dhambi ile mlikuwa mnafikiria mmenitendea, basi iondoeni, maana nimeisamehe. Njooni tuishi kwa amani katika nchi mpya, nchi ya Misri. Tuko pamoja? Sasa huu ni wito wa Yahshua ndani ya maisha yetu leo, kwamba katika kusanyiko lake tunaweza tukaishi maisha ya amani, ya furaha, maana ametusamehe makosa yetu na yuko tayari kutupatia mahitaji yetu sisi na watoto. Kuna mtu ambaye anatakiwa kuendelea kuishi kwa huzuni? Basi amani na itawale katika mioyo yenu, naomba katika jina lake Yahshua.
Shalom. Shalom tena. Tukubaliane katika ukweli huu. Ukweli ni kwamba Yuda ni chombo cha baba wetu. Hayo maneno sio ya Yuda. Hayo maneno ni ya baba. Leo hii baba angeshuka aje asimame hapa aseme nasi maneno hayo hayo ambayo yametoka katika kinywa cha ndugu Yuda. Anachokifanya baba hutia roho wake ndani ya mtu, na mtu huyo hunena yale maneno ambayo baba ametaka mimi na wewe tuyasikie leo. Jina la baba lihimidiwe. Ujumbe huo umeingia masikioni mwenu. Hivyo basi tuupokee na tuishi bila hofu, maana Yeshua alikuja ili tuishi kwa amani. Tumekaribishwa Misri na ndugu yetu mkubwa. Ametaka tukae kwa amani na kwa furaha. Kwa nini tujitaabishe?
Shalom. Acha tukubali ukweli huu kwamba tumeitwa katika nchi ya Misri tukaishi kwa amani, kwa furaha, kwa upendo, bila majuto miaka yetu yote. Shalom. Mtumishi wa Baba, acha Yahweh azidi kukubariki, azidi kukutumia kadri itakavyompendeza, ili ujumbe huu watu wakapate kuupata na kuuamini. Shalom. Sina budi kusema kwamba tulipoanza tulimwalika Baba, na sasa ni masaa ya mchana na hisi tumetamatisha. Sitakuwa na budi pia kumshukuru, maana tulipomuita alikuja na mpaka sasa hivi angali pamoja nasi. Kila jambo ambalo alikusudia tulisikie, basi tumelisikia. Na maandiko anasema kwamba tusio wasikizaji tu, bali na watendaji. Imani bila matendo imefariki. Acha imani hii tulionayo iambatane na matendo yetu. Hivyo basi, huenda kuna tangazo, na nafasi hii nitaitoa kwa ajili ya matangazo. Ndugu Gisiri, karibu mtumishi kwa ajili ya matangazo. Karibu mtumishi.
Haleluya. Shalom. Wangapi wana furaha siku hii ya leo? Hata mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu baba wetu amekuwa pamoja nasi, ametulinda, amekuwa pamoja nasi katika sikukuu yake ya vibanda tukamaliza. Wangapi tulibarikiwa katika vibanda? Hata mimi pia nilibarikiwa. Maana katika vibanda hivi watoto wawili walipata kuzaliwa. Hivyo wao ni wageni wa siku hii ya leo. Ningependa kuchukua fursa hii niwaalike hapa mbele angalau watusalimie. Karibuni dada zetu wale ambao waliweza kumpokea Yeshua, hao ni wageni wetu.
Upendo wa Mesia,
Upendo wa Mesia, upendo wa Mesia
upendo wa Mesia,
waunganisha watu wawili kuwa
wawili kuwa moja, wawili kuwa moja, amani ya Mesia, amani ya Mesia,
Amasia
wawili kuwa moja, wawili kuwa moja, wawili kuwa moja,
yaunganisha moja
wawili kuwa moja, wawili kuwa moja.
unganisha watu. Shalom, shalom, shalom. Wazee shalom, wamama shalom, watoto shalom. Tunamshukuru Yahshua kupitia kwa jina la Yahweh. Shalom, shalom. Nampenda Yahweh kwa sababu yeye ananipenda. Shalom. Ananipenda ndio maana mpaka sasa hivi ninapumua na kutembea na kuona. Shalom, shalom.
Hallelujah.
Shalom sana.
Shalom.
Ninamwamini na yeye ananiamini. Shalom.
Hallelujah.
Kwa sababu ananilinda mpaka dakika hii kuanzia nimetoka tumboni mwa mama yangu. Shalom, shalom. Shalom sana. Ninamshukuru kwa ulinzi wake mkuu popote pale watoto wangu wapo na yeye yupo. Shalom, shalom. Shalom sana. Alinilinda kuanzia nilitoka huko Serengeti, sehemu nyingine inaitwa Mabatini, mpaka sasa hivi nina uhai. Shalom. Shalom sana. Tumshukuru Shalom kwa sababu tumeonana tena mpaka dakika hii kuanzia kipindi tulikuwa katika vibanda. Shalom. Shalom sana. Tuwaheshimu wazee wetu hawa, ndio wanatuongoza na sisi tuwe nyuma Yao, kwa sababu nikiwaona hawa wazee ni kama vile Paulo wa zamani, ni kama watumishi wa zamani. Shalom sana. Hao ndio wakina Paulo, hawa ndio wakina Paulo, ndio kina Musa, ndio wanatuongoza na sisi tuwe nyuma. Shalom. Ninamshukuru Mungu kwa imani, kwa upendo, kwa utulivu, kwa haki na kweli. Shalom. Shalom sana. Ninampenda kwa sababu ananilindia familia yangu, analinda hata majirani zangu. Shalom. Shalom sana. Nina imani, nina imani, nina ushuhuda moja. Kuna siku pale nilikuwa nyumbani kwangu, simu yangu ikapotea kwa kutatanisha. Shalom. Shalom sana. Nilikuwa nachuma mboga pale na wauzia kina mama pale, wakaja watu watano wakanunua mboga. Shalom. Simu yangu ikapotea kwa kutatanisha. Shalom. Shalom. Unajua shalom hii tunaiiga. Shalom sana mpaka itakwamia, mpaka tutaijua tu. Shalom. Kwa sababu sisi ni wanafunzi wa shalom na tutaijua tu. Shalom. Simu yangu ikapotea kwa kutatanisha. Nikatafuta, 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 nikawaulizia wote ambao tulikuwa tuko pale. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Shalom. Shalom sana. Sasa ile simu nikashindwa, nikaulizia, nikashindwa. Nikakaa, nikasema sasa hii imepotea, lakini wazo likaja moja. Nikamwambia siku ya Ijumaa. Nikamwambia Yahweh kwamba hii simu mimi sioni, wewe unaiona. Mimi sioni, ni nani anayo, wewe ndio unaiona. Siku ya Jumamosi nikaenda kanisani. Nilipoenda kanisani nikamwambia mchungaji Francis, niombee, simu yangu ilipotea, mimi sioni. Nikamwambia Yahweh, nataka simu yangu. Shalom, shalom. Shalom sana. Nikamwambia mimi sioni, wewe unaiona kwa sababu wewe unaweza. Shalom. Simu yangu ilirudi, Yahweh alinirudishia simu yangu, ikaja ikawekwa nje. Shalom, shalom. Kwa imani, ukiomba kwa imani yote yawezekana. Shalom. Kwa lolote lile ambalo mwekee shalom, anaweza. Shalom. Mimi ni mtoto mchanga kwa sababu nilitoka kwa imani nyingine nikaja kwa imani hii. Shalom. Shalom sana. Kwa kweli hii ni imani ya kutosha. Ni imani ya kutosha sana. Ninashukuru kwamba Mungu Yahweh anilinde katika hii imani, nikifikishe imani yangu, nifikishe katika maisha yangu na watoto wangu. Ninalia sana, nalia katika moyoni mwangu, nakaa nasema Yahweh nibadilishie watoto wangu watoke Jumapili waijue hii imani. Na kwa kweli Yahweh anisaidie. Ninakaa ninafikiria hata nataka kulia. Shalom. Mimi ni mtoto mchanga, nimebatizwa katika hii imani, mlee vizuri, tuombeane. Shalom, shalom. Mimi naitwa Ginesi Wegesa Riuva, kwangu ni Mgomo Machocho Mabatini. Karibuni sana katika hii imani na sisi tunashiriki wote.
Wapi makofi kwa Yahweh? Hallelujah. Hallelujah. Yes, leo ni siku ya furaha.
Shalom. Kila mtu jamani, mkono juu, mkono juu tamani. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Watoto shalom. Watoto shalom. Kila mtoto mkono juu. Nashukuru sana. Niko na furaha na siwezi ongea. Lakini saa hizi bado mimi ni mchanga, na waomba wa mama tafadhali mnishikilie mkono. Nitembee na mimi nataka nitembee vile mnatembea tafadhali. Hiyo tu, lakini niko na furaha. Wazee wangu nafurahia sana. Mama Cynthia, Mungu akubariki sana. Sina mengi. Yaani niko na furaha siwezi kuongea tafadhali. Muendelee kuniombea.
Hallelujah. Yaani ni furaha peke yake. Na sisi pia ni nini? Ni furaha tu. Basi katika siku hii ya leo pia tumebarikiwa na wageni. Kuna wageni, kuna ndugu yetu mmoja. Ningependa tu ukuje mwimbaji angalau tusalimie. Wakati tulikuwa na mkutano hapa wa vibanda, huyu mtumishi alisema ya kwamba mimi kuanzia leo tutakuwa pamoja. Hata alikuwa amepangiwa kazi leo, akasema kwamba mimi naenda kwa Yahweh. Sitaenda sehemu nyingine, sitaenda kazi. Hivyo tumshukuru Yahweh sana kwa sababu ya huyo ndugu. Karibu ndugu yetu.
Haya, Bwana asifiwe. Shalom. Sitaongea mingi, nilishafundisha nikaabudu. Nitatoa tu majina kwa wale hawanijui. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yahweh. Kwa majina naitwa Vincent Omondi kutoka mji ya Kisumu. Kwa hapa niko ajili ya kazi, na niliona kwa moyo wangu kuanzia leo nikuwe mtu wa Baba, mtu wa Yahweh. Shalom. Hata kama itakuwa ngumu na namna gani, lakini itakuwa mtu wa Baba. Juu hizo vitu Mungu ndio inaumba na Mungu ndio inaileta kwa dunia. Sasa tukiwacha hata hapo imeandikwa tutafute nini? Ndio maana mengi zenye tunataka itakuja iwepo. Shalom. Nitakuwa na nyinyi kila Saturday, nitakuwa mtu wa Yahweh, mtu wa Baba, taingia kwa saa iliyotakikana. Bwana Yesu azidi kuwabariki. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Yes. Yaani leo ni siku ya furaha. Kuna mgeni mwingine? Ehe, yuko wapi? Naona kuna mgeni pia. Nyangi ameenda wapi? Asimame tu penye yako, ainue tu mkono hivi. Wameenda nje. Basi kuna mwingine? Haya, kuna kijana wangu pale alikuwa shuleni. Ningependa kumpa nafasi hii pia. Basi simama penye huko tu, fanye mkono hivi. Alikuwa shuleni, amekuja sasa, tuko pamoja naye. Na kuna kijana pia kwa mbele yake. Ningependa kama kuna ujasiri akuje, kama hana ujasiri afanye mkono tu hivi. Naona ni kijana ako na ujasiri, mpigie yawe makofi anapokuja.
Shalom. Shalom tena. Ikiwa ni Sabato takatifu kadri ambavyo Biblia imesema katika kitabu cha Kutoka, tukiweza kuangalia jinsi Biblia imesema kuhusiana na amri za Baba yetu ikisema kuwa siku ya Sabato ni Sabato ambayo watu wote tunaweza kukusanyika ili tuweze kusherekea Sabato ya Elohim. Shalom. Na pia tukisoma katika kitabu cha Wafilipi 4:4 andiko linasema ya kuwa furahini katika Bwana, tena nasema furahi. Kwa hivyo wakati siku ya leo tuliweza tuweze kusema ya kuwa tuweze kuwatembelea ili tuweze kushiriki nanyi katika Sabato hii. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa pale na sherehe ya vibanda ambayo tuliweza kusherekea vizuri, japokuwa sisi tuliweza kwenda pale mji wa Migori, tunaenda kusherekea na wao Idi ya vibanda huko. Kwa hivyo nasi pia tumeweza kuandamana hapa na familia. Kwa mamangu pale, ningeweza kumuita pia aje asalimie mkutano.
Tumeandaliwa Sabato.
Haleluya, tumeandaliwa Sabato. Haleluya.
Tumeandaliwa Sabato, haleluya.
Haleluya.
Tumeandaliwa Sabato, haleluya. Ni Sabato ya furaha, haleluya. Tumeandaliwa Sabato, haleluya.
Shalom. Mimi hakuna mtu anijui hapa kwenu. Ninamshukuru Elohim kwa sababu ya ulinzi wake. Ameweza kunilinda, amelinda familia yangu na amewalinda pia na nyinyi. Tumekutana tena siku hii ya leo, si ni furaha kwa Bwana. Mimi ninawapenda sana watu wa Bukumburi, ingawa sijaamua kuwa pamoja nanyi, lakini ninawapenda. Nitakuja kuamua tu one day, lakini hata kulingana vile mnaona ni kama tu nimeshafika hapo mlango, niko karibu kuingia. Majina sitasema, mimi naitwa Mama Steve. Steve mwenyewe ndio huyu. Si mtakubali tuimbe kidogo? Acha Steve aseme majina yake.
Yes, kwa majina ni Stephen Ocheng. Tuko hapa na familia yetu, ndio kuwakaribisha tuweze kuimba kidogo. Kwa hivyo mcheza kinanda kwengangari, kwa sababu hata wewe ukisikia imekuguza unaamka tu unatusaidia kuimba, ama namna gani?
Ndio hivyo.
Yes.
Na siku ya pili watu wengi walioingia siku ya kwanza.
Yeah.
Sikia anakuja.
Enyi wote pigeni makofi, kelele na shauti za shangwe. Ewe nafsi yangu msifu Bwana, mwenye nguvu na rehema nyingi. Enyi wote pigeni makofi, oh kelele na sauti za shangwe. Ewe nafsi yangu msifu Bwana, mwenye nguvu na rehema nyingi. Haleluya, tumsifuni Bwana katika patakatifu pake, katika anga la uwezo wake, na kwa matendo yake makuu. Haleluya, tumsifuni Bwana katika patakatifu pake, katika anga la uwezo wake, na kwa matendo yake makuu. Wateule na washangilie, waimbeni kwa sauti kuu, kinywani na pia vitandani, sifa kuu za Yahshua Masihi. Wateule na washangilie, waimbeni kwa sauti kuu, vinywani na pia kitandani, sifa kuu za Yahshua Masihi. Haleluya, tumsifuni Bwana katika patakatifu pake, katika anga la uwezo wake, na kwa matendo yake makuu. Tumsifuni Bwana katika patakatifu pake, katika anga la uwezo wake, na kwa matendo yake makuu. Sifu enyi majeshi yake, enyi malaika msifuni, jua mwezi nyota
Zenye mwanga.
zimsifu Baba Elohimu. Haleluya, tumsifu, waimbe patakatifu katika anga la uwezo wake, na kwa matendo yake makuu. Katika patakatifu pake, katika anga la uwezo wake, na kwa matendo yake makuu.
Mstari wake 22.
Waebrania 12 mstari wake 22. Tungoje, tungoje, tungoje Yerusalemu, ni mji mpya utakaoshuka. Tungoje, tungoje Yerusalemu, ni mji mpya utakaoshuka. Na mji huo 12 ya wana wa Israeli, na mji huo kuna milango 12 ya wana wa Israeli.
Kuna malaika
Tungoje, tungoje, tungoje Yerusalemu, ni mji mpya utakaoshuka. Tungoje, tungoje Yerusalemu, ni mji mpya utakaoshuka. Oh, kuna
wanaopanga
mkononi mwake, na mji huo kuna malaika wanaopanga mkononi mwake. Tungoje Yerusalemu, ni mji mpya
utakaoshuka. Tungoje, tungoje Yerusalemu, ni mji mpya utakaoshuka.
Wataingia
Malaika atawakata, wasio wa Yuda wataingia, malaika atawakata. Tungoje, tungoje Yerusalemu, ni mji mpya utakaoshuka. Tungoje, tungoje Yerusalemu, ni mji mpya utakaoshuka.
Asante.
Hallelujah. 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 Mnaonaje hiyo kwaya?
Mnaonaje hiyo kwaya ikiitwa ya Bukumburi? Haleluya! Mimi naomba tu yawe wasikae pale mlangoni, waketi tu hapa, si ni kweli? Hiyo ya kukaa mlangoni, waketi tu hapa wafundishe hizo nyimbo nzuri. Huyu kijana tumesikia ni kijana mzuri sana, hata maandiko anayajua. Maandiko kumbe anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa. Kweli huyu dada amejitahidi sana katika kuwalea hawa watoto. Sijui ni mama gani anaweza fundisha watoto wake kama yeye vile amefundisha hawa watoto hivyo. So ni challenge kwa wadada wetu kwamba kumbe tunaweza kuwafunza watoto wetu na wakawa wazuri. Ehe. Kuna msichana wa Richard nisingependa kuacha bila kumpatia nafasi hii apate kutusalimia, maana tumekuwa naye katika sikukuu ya vibanda. Karibu msichana upate kutusalimia. Karibu tusalimie. Huyu ni mtoto wa Richard, ni wa huyo dada yetu ambaye amekaa hapo, Charity. Hebu Charity simama tu, fae mkono hivi. Ni msichana wake. Shalom. Acha tusalimie. Si mnaona wanafanana sana?
Shalom. Kwa majina, kwa wasionifahamu, naitwa Grace Richard, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kwa hiyo mtakapokuwa mnafanya maombi, maybe mkiwa majumbani kwenu, mkiwa wapi, mkumbuke form 4 ambao ni sisi, na vile vile mkumbuke form 2 ambao naenda kuanza mitihani yao on Monday. Basi hao yawe pamoja nanyi.
Baba akujalie na upite tayari, baba wetu akupitishe na upite vizuri. Ehe, kuna mgeni mwingine nimemsahau. Kuna mgeni mwingine? Yuko wapi? Daisy yako wapi? Daisy simama tu, fanye mkono hata hivi ama uje tusalimie. Ameenda nje. Basi atatusalimia baadaye. Sasa kwa ufupi, tumekuwa na idi nzuri ya vibanda na dada zetu wakaweza kushughulika sana katika mapishi yote na kununua vyote ambavyo vilihitajika. Tunawashukuru sana dada zetu. Tuwapigie dada zetu makofi. Walifanya kazi nzuri sana na baba wetu awazidishie zaidi. Katika wakati huu nafikiri ya kwamba hakuna jingine. Tutaweza kurudi tena saa 8 ili tuweze kufundishana, na kama kungekuwa na uwezekano wadada wangekaa pamoja leo wapate kufundishana, angalau waongereshane, waone jinsi ambavyo wanaweza tunza imani hii, na hawa watoto wadogo ambao wamekuja wapate kuwaelekeza katika njia ya haki. Na wazee pia tukae kando, lakini sisi sote lazima tuje hapa ndani tupate kuomba kwa pamoja, ndiposa tuweze kukusanyika kwa vikundi hivyo. Na watoto pia watachukua muda wao wapate kufundishwa. Tutampatia kijana wetu, unaitwa nani kijana umesema? Steven apate kukaa.